Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, leo tuna topic nzuri ambayo nimeiandaa kwa jina la Yesu Kristo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Leo tunaenda kujifunza kwamba kama hautaacha haya sita, hata kama uwekewe mikono mitakatifu na watumishi wakubwa sana hapa duniani, sahau kupokea kwa Yesu, sahau kujibiwa maombi yako. Kuna Wakristo wengi sana hapa duniani tumejikuta kila wakati tunaomba, tunafunga, tunafanya kila kitu na jitihada nyingi sana. Muda mwingine tunatoa sadaka nyingi, tunafanya kila kitu, lakini matokeo ya maisha yetu yanazidi kuwa mabaya zaidi. Hatupandi, tunazidi kushuka. Hatufanikiwi, tunazidi kuaibika. Hatupati heshima, tunazidi kuwa watu wasio na thamani hapa duniani. Lakini Mungu alikuumba ili uwe juu, usiwe chini, uwe kichwa, usiwe mkia, ufanikiwe, jina lako likue, uwe nyota na mtu mkuu. Ukisoma Mwanzo 1:28, 26, lakini pia na Mwanzo 1, amini Mwanzo 12, 20 na Mwanzo 12, 2 hadi 3. Sasa haya sita kama bado umeyashikilia ni hatari sana. Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 6 una 5, anakuambia hivi kwamba mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjio, mmehukumu wenye haki mkamua, wala hashindani nanyi. Sasa haya mambo yaache haraka. Cha kwanza, bado unapenda na umeshikilia maisha ya dhambi, hutaki maisha matakatifu. Bila kuwa na maisha matakatifu, ndugu yangu, ni hatari sana kwenye maisha yako. Bila kuacha njia zote zisizofaa ni hatari sana. Lazima ufikie hatua uwe tayari kuichukia dhambi, uwe mnyenyekevu na mtii. Ndio maana Yesu mwenyewe akakwambia ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anaichukia dhambi, ni mtu ambaye unashikilia sheria ya Bwana. Kwa lazima ujifunze kupenda sheria ya Bwana ili uweze kumwona Mungu akifanya mambo maishani mwako, ili uweze kuona majibu ya kila maombi yako. Mungu anahitaji uwe msafi. Mungu hawezi akakupa matokeo na wakati maisha yako ni machafu. Unachotakiwa ni kuomba rehema, kujisafisha, kujitakasa, kujiosha ili utakatifu wake usije ukakataa kufika kwako, kwa sababu Mungu mwenyewe alisema kuna uhusiano gani kati ya giza na nuru? Kuna uhusiano gani kati ya mwenye haki na asiye haki? Kuna wewe ukiwa unatenda dhambi, ina maana unakuwa ni mwasi. Ukishakuwa ni mwasi, ina maana Mungu hayuko tena upande wako, bali shetani ndo anakuja kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 hadi 20, anakuambia acha dhambi, acha kutenda zinaa, acha vitu kama hivyo na ujioshe, ujitakase, kwa sababu moyo wako, mwili wako ni hekalu la Mungu. Lakini kitu cha pili, unapenda usingizi, huna muda wa kusali, huna muda wa kuomba, huna muda wa kumshukuru Mungu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, 18 anakuambia ombeni bila kukoma, lakini mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Wanadamu wengi hapa duniani tunapenda kulala, tunapenda usingizi, lakini adui hachoki. Ndio maana kwenye maandiko Mathayo pale anakuambia kwamba walipolala adui alileta akapanda magugu kwenye ngano. Na wewe unapokuwa unapenda kulala sana, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kukesha, ina maana shetani, wachawi, waganga, washirikina wao huwa walali. Muda wa saa 6, kuanzia saa 6 usiku mpaka saa 11 wapo kazini, wanawanga, wanapita kila mahali, wanaharibu watakatifu, wanafunga hatima za watu, wanaiba nyota za watu. Kwa hiyo ukikuta umelala, umesinzia, huna muda wa kuomba, basi shetani anafurahi na anafanya chochote anachokihitaji kwenye maisha yako kirahisi. Lakini cha tatu, unapenda chakula sana, huna muda wa kufunga. Huna muda wa kufunga. Ndugu yangu, tamaa yoyote ya mwili haiwezi kukupeleka mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema kwamba wale wanaotumikia mwili wale ni waibilisi, lakini wale wanaojitoa kwa ajili ya roho wale ni wa Mungu. Ili roho wa Mungu aweze kukaa ndani yako, Like you have to crucify the flesh. Ndio maana Yesu Kristo ili aje kutukomboa aliamua mwili ufe ili roho iwe salama, ili aweze kukaa ndani yetu, ili awe na nguvu isiyo ya kawaida. Watu wengi hapa duniani hatujui, lakini nguvu ya kiroho inapatikana kujinyima na kutesa mwili wetu. Ndio maana Mungu kama anakupenda, ana uwezo wa kuleta magonjwa kwenye mwili wako ili mwili usiuone si kitu, lakini upambane kuiweka roho yako iwe salama. Ndio maana unaweza uwe unaumwa, lakini roho yako ukitengenezea amani, ukamwamini Mungu, unashangaa una amani ya moyo. Lakini cha nne, huna muda wa kusoma neno la Mungu. Yohana 1 mstari wa 1 mpaka wa 5 anakuambia hivi kwamba hapo mwanzo lilikuwepo neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye neno alitoka kwa Mungu. Ndani ya hilo neno ndimo ulimo kuwemo uzima, na vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa huyo neno. Pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Lakini ndani ya hilo neno ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'ara gizani, wala giza halikuiweza. Kwa kumbe ukiwa na neno una mahesabu, una majibu yote. Ndio maana hata dunia na kitu chochote kilichomo kilifanyika kwa neno. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linaonekana ni Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo ni Mungu ambaye ni neno, alifanyika mwili akaja kwetu, akakaa kwetu, akatukomboa, akawa tayari kufa kwa ajili yetu. Kwa ukianza leo kugusa neno la Mungu, ina maana unaongea moja kwa moja na Kristo Yesu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari kuanzia wa 10 mpaka 20, anakuambiaje? Tumia vifaa vyote vile vya kiroho. Tumia silaha zote za rohoni. Ina maana akataja neno la Mungu, neno la Mungu ambao ni upanga unaokata na kuharibu kila mipango yote ya adui inayokuwa inalenga kukuangusha. Kwa usipopata muda wa neno, huwezi ukapata upanga wa kumwangusha adui, kumwangusha shetani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 1 kwenda mpaka wa 5, Yesu aliweza kumshinda shetani kwa neno ambao ni upanga, alimkatilia mbali shetani kwa sababu ya neno. Kwa hiyo wewe usipokuwa una neno, unaenda kanisani kama ilivyo desturi, unatoka haujashika neno, unakuwa ni kama ile stori ya mpanzi kwamba ulipandwa kwenye mwamba au ulipandwa kwenye miiba au ulipandwa kwenye njia ambapo mwovu amenyakua hilo neno, kwa hiyo halikusaidii chochote, unazidi kuteseka. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wagalatia 3 kuanzia mstari wa 1 anakuambia, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga? Mbona nilikuja na mafundisho ya ushindi, kibali na mamlaka, lakini baada ya kuondoka mnataka kumalizia kwenye mwili na wakati mlianza kwenye roho. Kwa hiyo leo anza kujifunza kuliheshimu neno la Mungu na kulizingatia. Lakini cha tano, huna muda wa kuwasaidia wasiojiweza, yatima na wajane. Maandiko yanasemaje? Kusoma kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 27 anakuambia dini safi sio nataka ni kwenda kuwatazama yatima na wajane, lakini na kujitenga na dunia pasipo na mawaa, yani ina maana kuacha dhambi. Ukishaona maisha yako umeacha dhambi ukawajali yatima na wajane, ndugu yangu, mbingu inakuhusu. Lakini sita na mwisho, haujitoi hata kidogo kwa kazi ya Mungu. Ina maana sadaka hakuna, haufanyi usafi hata kanisani, huwezi ukajitoa kwa namna yoyote. Namna yoyote usipotoa hauwezi ukapokea. Ili baraka za Mungu uweze kuzipata lazima ujitoe. Yule mama aliyekuwa mjane alitoa kwanza chakula kwa Elia, alimpa mkate akampa, ndo akapata baraka. Lakini ukiachana na huyo, angalia yule mama ambaye alikuja mafuta kufurika, yule aliyekuja kufiwa na ndugu yake na ndugu yake. Yeye alifanya kitu kimoja tu, akawa na kichupa cha mafuta kile kile kikazidishwa. Kumbe kwa Mungu unahitaji uwe na kitu ili uongezewe. Huwezi ukaenda mikono mitupu ukapewa, hapana. Aliye nacho, ndio maana maandiko yakasema aliye nacho ataongezewa, lakini asiyekuwa nacho hata kile kidogo alichonacho atanyang'anywa. Lakini sita, haujitoi hata kidogo kwa kazi ya Mungu. Ndio hiyo hiyo tumemaliza. Kwa hiyo nataka nikwambie haya mambo sita ukiweza kuyazingatia vizuri, unakuwa mtakatifu, unafanikiwa sana hapa duniani. Mungu anakuwa upande wako, Roho wa Mungu anakuwa juu yako, kwa sababu haya ndo msingi Wa mafanikio. Kasi ya kwenda kanisani, kasi ya kuombewa, kama hauna haya unachelewa na utaishia jehanamu. Leo badilika ndugu yangu. Usipoweza kujua mahesabu ya kiroho sahihi ya kuweza kumpendeza Mungu, utafanya vitu, utajikuta unawaabudu watumishi baada ya kumwabudu Mungu. Utajikuta unamtolea sadaka mtumishi baada ya kumtolea Mungu. Sadaka iende kwa mtumishi, kahubiriwe na mtumishi, lakini hata siku moja mtumishi usije ukamwona Mungu, hata siku moja sadaka usije ukampa mtumishi. Mpe Mungu kupitia mtumishi, ndipo utakapobarikiwa. Tofauti na hapo, unachota laana mwenyewe. Naitwa Apostle, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.